Jemedari Saidi bado yuko na Young Africans mara baada ya hapo jana kutoa tamko lao kuhusiana na kuto kucheza mchezo msimamo wao wa Kariakoo Derby, lakini kubwa zaidi kutokuwa na imani na mamlaka za mpira wa miguu Tanzania. Hivyo kwa maelekezo ya CAS ilivyoambia warejee katika mamlaka za chini, hawataweza kwenda na msimamo umebaki pale. Jemedari Saidi ameandika ifuatavyo: Yanga wanazuga kama wakweli wajitoe kwenye ligi. Nimesoma taarifa kwa umma ambayo imetolewa na mabingwa wa nchi Yanga Sports Club Yanga jana mchana. Nimegundua wanazuga tu na wanataka kuigombanisha mamlaka za soka na mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yao na pengine wadau wote. Nimerudia kusoma tena na tena, sijaona pahala ambapo CAS imewaelekeza Yanga kurudi kwanza kwenye kamati za ndani za soka ili kushughulikia kesi yao kabla ya kurudi tena CAS kwa hatua ya rufaa kama Yanga ilivyoandika kwenye andiko lao la jana para ya pili. CAS wametoa oda na hiyo oda haina maelekezo hayo. Angalia picha ya pili, wanachoita Yanga maelekezo ya CAS ni legal ground upon which the deputy president relied to issue such orders. Yanga wasione watu wajinga. CAS wamesema wao CAS hawana mamlaka ya kisheria kushughulikia swala hilo ambalo Yanga wanalalamikia. Jambo la pili, CAS imeiondoa na kuifuta kesi yao kwenye orodha ya kesi za CAS. Jambo la tatu, Yanga hawatakiwi kulipa chochote kwenye maamuzi haya zaidi ya ile ada waliolipa mwanzo. Nimesoma paragrafu ya tatu ya taarifa kwa umma ya Yanga Sports Club. Nimejiuliza baada ya kuandika paragrafu hii, kwa nini Yanga wanacheza ligi bado? Kama kweli hii walichoandika ni uhalisia wao, kwa nini wasiondoke kwenye ligi kuu, waache na kushiriki CRDB Bank Confederation Cup, kwa kuwa mamlaka wanazozishushia tuhuma hizi nzito ndizo hizo hizo zinasimamia ligi wanaoshiriki bado na kombe la shirikisho. Hawaoni kuendelea kushiriki. Jemedari anasema hawaoni kuendelea kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hawaoni kuendelea kushiriki, hakuna maana, kwani mamlaka ni zile zile. Andiko linaweza kuleta chuki kubwa kati ya mamlaka za soka na wadau wa soka kutoka Yanga, kitu ambacho nachelea kusema kamati ya utendaji sidhani kama walikiangalia sawasawa, vinginevyo labda kama ndicho walichokusudia, lakini sidhani kama ni sahihi kilichoandikwa para ya tatu kwa ustawi wa soka na weledi. Nadhani kuna msukumo nyuma ya hili andiko, na ukizingatia huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa TFF, angalia andiko halina mtu aliyesaini, maana yake hakuna anayetaka kuonekana ni champions wa hii kitu kwa kuogopa kupelekwa maadili. Wametaka ionekane ni ya kamati, wanasahau kamati ya utendaji ina mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa ACA pia. Na barua ya Yanga ilikuwa inasema kama ifuatavyo: Taarifa kwa umma Mei 5, 2025. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea majibu kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo CAS kuhusu kesi yetu namba CAS 2025A 11298. CAS imeielekeza Young Africans Sports Club kurudi kwanza kwenye kamati za ndani za soka ili kushughulikia kesi yetu kabla ya kurudi kwao kwa ajili ya hatua za rufaa. Lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo wa dhahiri kwa baadhi ya timu unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka Tanzania, uongozi wa Young Africans Sports Club hatuna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mamlaka ambazo zinatenda dhulma.
Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kujulisha umma kuwa msimamo wa klabu yetu juu ya mchezo namba 184 wa ligi kuu msimu huu uko pale pale kuwa hatutashiriki kwenye mchezo huo kwa namna yoyote ile. Wanayanga wote watakuwa tayari kuipambania haki yao kivyovyote vile ili kukomesha dhulma na uvunjwaji mkubwa wa kikanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka kwa maslahi mapana ya mwendelezo ya soka, maendeleo ya soka nchini. Imetolewa na kamati ya utendaji Young Africans Sports Club. Ndio kitu ambacho amekiandika Jemedari Saidi kuwaelekea Young Africans, lakini pia barua ya Young Africans ambayo ilikuwa ni tamko kama namna ambavyo umeweza kusikiliza, huku ikikinzana na barua ambayo ilitolewa na TFF kuhusiana na mchezo husika kutambulika mara baada ya Yanga kuweza kushindwa ama kesi yao ama rufani yao kutupiliwa mbali na CAS. TFF ilitoa taarifa kwamba kutokana na hilo watakaa na kupanga tarehe ambayo wataipangia mechi, na leo imetoka orodha mpya ya ratiba za ligi kuu soka Tanzania bara, ambao kama tulikuwa tunatazamia msimu huu ligi itatamatika mwezi wa 5, lakini ni mwezi wa 6 sasa hivi. Ratiba mpya imetoka na Kariakoo Derby imepangiwa tarehe 15 mwezi wa 6 2025 mishale saa 11 za jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ndiko mbunge ambako itaenda kupigwa. Itakuwaje? Yanga wameweka ngumu na kutoa msisitizo wao hapo jana kwamba hawatacheza, lakini Jemedari Saidi kupitia yeye ameweza kuleta tena ile barua kutoka CAS na kusema kwamba Yanga wanaitafsiri barua ya CAS vibaya. Hakuna sehemu ambayo CAS iliwataka Yanga waweze kurejea na kuzungumza na TFF ama bodi ya ligi ili waweze kukamilisha, bali CAS walikamilisha ama walihitimisha wao kwamba hawawezi kutoa maamuzi kwa kile ambacho Yanga wameenda kukishtakia. Na kama Yanga wako serious, hawana imani na bodi ya ligi lakini pia TFF, kwa nini wanaendelea kushiriki kunako ligi kuu soka Tanzania bara? Ndilo swali la Jemedari, pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni wakati sasa wa kuonesha msimamo wao kwa kujiondoa katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kombe la shirikisho, kwa sababu ukitazama TFF pamoja na bodi ya ligi ndio wasimamizi wa hii michuano ambayo ukitazama Yanga wamesema hawana imani na bodi ya ligi wala TFF. Maswali yamebakia hapo. Itakuwaje? Ili sakata litafikia wapi? Kipi ni kipi na nani ni nani? Ni swala la kusubiri. Tarehe imekwisha kupangwa. Itakuwaje? Yanga hawatapeleka timu uwanjani hadi kufikia tarehe hiyo. Maamuzi ya Yanga yatakuwa ni yapi? Hatima ya ili sakata itakuwa ni nini? Ni maswali ambayo mimi ninajiuliza, lakini pia natumaini mtazamaji wa Mtanange TV, kama ni shabiki wa Yanga, pia una msimamo wako. Kama ni mdau wa mpira, pia una maswali mengi sana unaojiuliza kuhusiana na ili sakata. Tuambie maoni yako. Langu jina ni Salome Natari, Sports Radio wako. Niko hapa kusogezea taarifa mbalimbali zote za kimichezo. Tuambie maoni yako kuhusiana na hili. Unaona hatima ya hili sakata itakuwa ni nini? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.